Watu letewa maua. Umesikia? Ukikuja kuona mtu airport unafai kuleta maua. Utaenda kuchokokoa.
Naona nirusha wewe mwanamke umekuja saa hii.
Unaniongeleshaje?
Wewe ni wa kukaa, umeanza kunirushia rushia hizo mavitu uone.
Mimi ni wakukam nini na tuko hadi na mtoto?
Eh, ode kudo.
Ona Eunice.
You are the first person I called.
Si nimekwambia nilikuwa na shughuli.
No, me I don't care. Me I need the car.
Eh?
I want to see the car. Mbona umeweka?
Kwani
Kwani na wewe msichana mdogo hivyo?
Ndio wasiendelee na maisha yao.
Wewe ni mchawi hivi, si ndio Susan?
wewe ni nani wewe?
Wewe ni mchawi Susan, si ndio?
Mimi ni mchawi, nimekubali.
Yaani hizi siku zote
Nimefanya maovu mingi lakini nasema pole.
Pole gani?
Samahani, tutakurudishia kila kitu.
Mnirudishie mali yangu. Gari yangu iko wapi?
tutakurudishia.
Tulipe.
Title deed yangu, nyumba yangu, pesa zangu nazitaka zote.
Si useme.
Nilichukua mtoto, nimechukua mtoto, nilikuwa nataka kumtoa kafara lakini nimesema pole. Nimechukua Jonte nimemfunga ndio asifikirie mambo ya Eunice. Nimesema pole, tusemeni ukweli haki. Mimi ndiye nilifanya mamake akuwe mgonjwa.
Sasa si useme tu ukweli.
Mimi ndiye nilifanya kila kitu yenye mbaya inafanyika ni mimi nilifanya.
Ukweli.
Nimefanya, nimesema haki.
Na sasa gari yake ulipeleka.
Gari yake tuliuza haki tukakula hiyo pesa.
Kuna kitambaa cheusi kimefungwa na mabaki ya nyoka. Mjukuu wangu Sarai.
Yes mzee. Hello hello guys, welcome back into my YouTube channel guys. Na bado tena nimeita hapa hivi Suzzy, Jonte na Eunice. At least juu bado tu mambo iko juu, hatujapata chenye tunatafuta. But although kuna vitu zenye mzee at least ametuonyesha, tumejua hapa hivi kuna hatari, but kila kitu itakuwa tu bado sort out na mzee. Sasa Eunice, Jonte unasemaje?
Hmm?
Unasemaje?
Mnatutia nini tena? Najua mi nishachoka na hii maneno yenu.
Hapana, mbona sasa uchoke? Unaona?
Kila juu mnani waste ya time, nafaa kuwa mboka. Unajua shughuli ni mingi. Hii shughuli yenu nipe hii ganji. Na mimi nataka kichele.
Okay, but silikupea pesa. Wanasema after ama silikupea pesa there.
Huyu hata hana kazi, ako na kazi gani huyo?
Wapi?
Hakuna kazi anafanya.
Umekuwa ukiishi na mimi.
Sawa, wewe mwenye uko na kazi mbona unasumbua wenye hawana kazi?
Ukianza kuniingia wewe.
Unajua hata sina nguvu nao hawa.
Wewe umekuwa ukikaa na mimi wewe, ujue sina kazi.
Kwani nani ako na nguvu? Mtu mkubwa hivyo ndio unasema una nguvu, hebu jisikize wewe.
Oda nikikaa hivi
Unaona vile wanakaa eh?
nakaa desperate kama
We
Chi mtu kikubwa kinasema hakina nguvu.
umenifuata kila mahali. Jinga wa kuokota wewe.
Nguvu zenye una labda za kiume tu peke yake, wewe mwanamke.
Eh, hizo ndo si wewe si uko nazo.
Na ni nini?
Hata wacha za kiume za wanawake uko nayo
Tumia hiyo mwili yako vizuri wewe matako. Toka hapa.
Wewe fala sikiza.
eh? We mtu uko na nini mauchawi za mapaka na sijui manini
Wewe, acha mdomo hapo.
Wewe si uende pia huko tufanane.
eh? Jonte, unajua wewe ni mwanaume mjinga sana eh?
Wewe sikiza.
Bado unaishi na huyu mwanamke wewe ndio utakuja kunyonywa damu uishe.
Wewe naye ni mwanamke mjinga.
Wacha hivyo, unatoshana hivyo saa hii utakuja utaisha wewe, utaisha eh?
Unataka
Mamako atakuja kukuchukua ukiwa jivu
nijikate ukuje uilambe.
eh?
Akinyonya ni yako ni.
ama upate huyu madam ndo alikuwa anataka kutoa Mama Jonte sacrifice time mlikuwa unatuma do.
Unaweza pata hata ni yeye, mbona isikuwe yeye?
Wewe cheki bana, simwache mambo ya mokoro wangu isingilia hapa. Hii ni story yetu. Mokoro wangu hayuko hapa.
Hebu tufanye kitu imetuleta hapa.
Tufanye kenye imetuleta hapa tuishie. Niko na kazi mingi za kufanya. Shughuli mingi, masaa kidogo jo, na mnaniwestia time.
Sasa tunakuestia time aje na si tuko tu hapa hivi tuone kama at least hata title deed ya nani.
Hiyo mambo tulikuwa tumemaliza. Ni nini nyinyi mnapenda kurudisha Anashindwa.
Wewe demu uchokangi wewe, ulisema unaitwa nani?
Usitake kujua jina langu.
Wewe uchokangi wewe. Eh? Nini unafuata? Si tulishamaliza hii story.
Na akipata utafanya nini by
Hatujamaliza,
Mmeleta
the way juu ni kama
hatujamaliza Jonte.
sijui ni mrogi mganga.
Walirudisha mtoto,
So Jonte wewe, yani Suzzy na Jonte.
hakuna kitu inarudi na hiyo story tumalize. Tusishinde hapa tukiongea kitu irudi.
Nini narudi? Nini narudi?
Na kama mchokangi si tunachoka bana.
Si mwende bado kwa huyo mganga wenu mwambie awasaidie kuchukua basi.
Hata wewe ulikuwa wake unaweza rudi.
Uko na wazimu.
Hakuna wazimu yenye iko hapa.
Wewe una wazimu. Mimi nirudi wapi? Kwa huyu fala kudu?
We enyewe Jonte amelaliwa.
nakwambia amewekea uchawi zote eh?
Amelaliwa nini? Ama ngapi hapo mlalia?
Yaani si huyu mtoto ulikuwa naye akiona huu ni mchawi eh?
Kuja uamshe mwenye amelalia.
Sahii ati sasa anamtetea.
Majini uliona tule tu vitu tuliona.
Hebu niambie hiyo ni uchawi aina gani eh?
Tule tu vitu tu yenye tulionekana mzee akivuta akileta hapa hivi, hizo sijui zilikuwa zinakaa ni minyama gani, hata zieleweki.
Tulia, huyu umerogwa wewe eh?
But zinatoa sauti kama ya paka.
Ndio umeniroga.
Utakuja kubaki jivu. Umerogwa na huyu bibi yako, mbona mimi nikuroge?
Aishia.
Eh?
Ameniroga ni. Sitaki mambo zako wewe.
Ulishindwa kumroga, sasa si wenye tuliweza wachane na hiyo mambo, sawa?
Unajua sasa ni hadi mnanidhigiza akili mimi. Niko na mambo mingi za kufanya.
Kukudhigiza nini? Mambo gani Jonte?
Unaona? Eh?
Mambo gani? Mambo gani?
Unaona hii shughuli mko nayo hapa haiko kwa akili yangu, hata haiko kwa timetable yangu.
Ah, itakuwa.
Sasa
Unaona?
Haiwezi, itakuwa juu mimi lazima nikwambie mali zangu mtarudisha zote.
Eh, sasa ni mmalize hii shughuli tuende jo.
Unanisikia?
Mali gani?
Mali zangu lazima mtarudisha zote.
We ulienda kucheki, ulienda kutoka.
Umenisikia? Eh? Unaona vile mlirudisha mtoto? Hivyo ndo mtarudisha title deed na hivyo ndo mtarudisha pesa.
Aha.
Kwanza unajua mtu hata tutajangi gari mpaka hiyo utarudisha mali ulipeleka.
We sikiza hapa, eh? Yaani kutoka ukuje, unajua inaonekana mali ulikuwa unaishi ni kama ulikuwa depressed.
Nilikuwa depressed ndo nakuja kumalizia hapa.
Ume visit any mental health hub hivi hospitali kuangaliwa akili.
Ah, wewe usijali, naendanga therapy. Yes, kuhusu therapy naendanga, we unirudishie tu vitu zangu.
Juu hiyo akili yako naona ni kama imejaa
Na hiyo ndo tumekuja kufanya hapa leo.
kitu gani?
Therapy ya kufanya nini? Kutengeneza mwili ama akili?
Mwili.
Na nini hiyo tusumbua wewe mwanamke?
Nipate mwili kama yako, si ndio?
Ah, mi huwezi, huwezi.
Mimi siwezi kuwa na mwili ya wachawi, mchawi mkubwa. Eh?
Hiyo utatoa wapi?
Ah, wewe hebu rudi majuu
Kwani
Kuzaa sasa kutoka kwa tumbo yako.
bana. Hebu rudi majuu, acha kutusumbua bana.
Hmm?
Uende utafute hiyo mali huko, tushamaliza hii story.
Mwenye alikutuma kutoka kwa majuu umwambie huku nipata.
Sijui unaturudisha hapa kila siku.
Suzzy after kupata hiyo punishment yote hiyo uchawi yote kuonekana live bado una hata humble time kwa
Punishment gani? Punishment gani? Punishment gani?
hauna humble time kwa Eunice?
Ha, nimfanyie nini ama anifanyie nini? Nataka nimnyenyekee kwani yeye ndiye Mungu?
Alikupea gani?
Alinipea punishment gani?
Mimi hata I thought nikiwaita mtakuja na title deed na pesa ama muende mwambie Suzzy shika kia nyumba ama kia gari.
Continue thoughting, continue thinking. Hiyo thoughts zako zitaisha tu.
Wacha mzee Kwame akuje hapa, atawafanya warudishe.
Endelea kuthought.
Juu hiyo huyo mzee Kwame ndio dawa yao hawa wawili ukiwaangalia. Huyu pamoja na kiragasi wake.
Well, okay my people, hapo hivyo comment section mnipe mtu uandike hapo hivyo comment uniambie Sara fanya hivi na muwatch na msubscribe tu bado. Juu hapa hivi watu wamekuwa na kiburi enyewe wanasema asante ya punda ni mateke. Hata Suzzy ana asante, ana shukrani, ana yani aoni kama at least huyu mzee alimuonea huruma akato.
Nilimwambia angeniacha nikufe. Kama kuniacha nikufe bado hatujamalizana.
Na hurumani place hii iko hii.
Na huruma ni estate.
We, okay ni sawa, haina shida. Tunajua huruma ni estate ama ni place, but pia hapa hivi tu lazima tu mind.
Mind nini? Tuna mind?
Mind your own business.
So unaona tena mzee amerudi, bado tuko naye, lazima watulete kila kitu.
Mmerudisha huu wazimu wenu tena.
Mjukuu wangu Sarai, mjukuu wangu Sarai, nimerejea, nimerejea.
Yes mzee. Yes mzee. Amen. Amen. Songa karibu nani?
Wakati uliopita niliweza kuwapatia nafasi nyingine ili waweze kurudisha kila kitu ambacho ni cha Eunice,
Yeah. Yeah.
Kweli, kweli.
lakini mpaka leo hii hawajaweza kurejesha chochote. Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
Susan na John wana kiburi sana, wanadharau sana, ila leo watapokea lao.
Sana. Amen.
Sipo hapa kusamea mtu leo hii. Mjukuu wangu Sarai,
We. Yes mzee.
nitaweza kurejesha title deed ya shamba ambalo waliweza kununua,
Amen.
sehemu ile waliokuwa wanaishi sio nyumba yao,
Si yao.
Guy. Mzee kwani amejuaje?
pale tu ni wapangaji, lakini nyumba yenyewe iko sehemu fulani, sehemu za Kajiado.
Guy. Mbona unacheka Suzzy? Shida ni gani?
Juu ni ukweli.
Si ukue humble.
Kwani anaweza kuwa anacheka nini? Achana na hao wapumbavu.
Mjukuu wangu Sarai, nitaweza kurejesha, ila kuna jambo lingine ambalo John anafaa kufahamu.
Yes mzee.
Mwaka na miezi kadhaa iliyopita, mama yake John alikuwa na ugonjwa wa kifua. Na Eunice aliweza kutuma pesa zikaweza kumsaidia.
Kweli.
Ila tu jambo msilofahamu, pesa hizo hazikuwa za kufanya jambo hilo za matibabu. Eunice aliweza kufanyia mambo mengine. Ndugu wangu Sarai.
Yes mzee.
Mama yake John hakuwa na ugonjwa lolote.
We unaona vitu zenye Suzzy alifanya. Yes mzee.
Alikuwa amefugiwa nyoka ndani ya kifua chake.
We unaona vitu zenye Suzzy
Hilo ni jambo mpaka John hawezi kuwa analifahamu.
ziko peupe.
Ati umesema nini?
We
Unayoyasikia ni ya kweli. Mjukuu wangu Sarai.
Yes mzee.
Ile hospitali ambayo mamake John alipelekwa ni hospitali ambayo daktari wanajuana sana na Susan.
Guy.
Ni daktari ambaye wanasaidiana kutoa viungo za binadamu.
Wa?
Ilikuwa tu njama. Mjukuu wangu Sarai.
Yes mzee.
Susan ni muovu.
Sana.
Ni muovu.
Sana.
Ana utu kabisa. Lakini nitaweza kumkomesha. Nilimpa wakati aweze kujikomboa. Lakini ana kiburi sana. Ana kiburi sana. Sitaweza kumhurumia wakati huu.
Amen.
Nitaweza kumpa adhabu yake. Mjukuu wangu Sarai.
Yes mzee.
Katika malazi yake John, kuna kitambaa cheusi kimefungwa na mabaki ya nyoka. Mjukuu wangu Sarai.
Yes mzee.
Ukimtazama John hayuko katika hali yake ya kawaida, kwa sababu kuna habari mingi za kutisha, ikiwemo habari ya mamake mzazi. Lakini ametulia tu, hana la kusema. Yale madawa yamewekwa pale kusudi kumfunga John.
Nasikia nani? Eunice. Msichana
Mambo mengi iwapo mojawapo ya mambo ambayo yanafaa kumfanya John awe na makasiriko ni kutekwa nyara kwa mtoto wake wa kumzaa.
We?
Ila aliweza tu kutulia na kukuwa mkali kwa Eunice. Mjukuu wangu.
Yes mzee.
Nitaweza kumfungua.
Amen.
Ila kwanza kwa kupuuza mambo mengi anapaswa kupokea kichapo.
Kweli.
We?
Mjukuu wangu Sarai.
Yes mzee.
Ulikataa kulea mtoto wako.
Pale katika sehemu ya UK.
Yes mzee.
Kuna mwanaume mmoja ambaye anateseka sana. Anateswa sana. Mambo yanayofanyika katika maisha yake hata yeye hawezi kuyaeleza.
Wa?
Kwa sababu anapitia vitu ambazo hawezi kuziona.
Wa?
Sio matatizo katika kazi yake. Sio pesa kuondoka mifukoni bila mpangilio. Mle nyumbani ndio sehemu ina tatizo. Mahali atokapo ndio mahali kuna tatizo.
Wa?
Mwanaume jina Pascal.
Mm. We.
Mwanaume ambaye
Mm.
ana roho ya utu.
Mm.
Ana maono na malengo.
Mm.
Ila hawezi kutimiza kwa sababu ya kufungwa kutoka mle nyumbani.
Mm. We.
Mama wa kambo.
Mm.
Wale ambao wanaoita anko.
Mm.
Ndugu zake wanamuonea gere.
Mm. Wa?
Mjukuu wangu Sarai.
Yes, mzee.
Nitaweza kumfungulia njia.
Amen.
Ila imani mbele.
Mm. Amen.
Imani yake ni ndogo sana.
Mm.
Hawezi kuwa na imani.
Amen.
Na atasaidika.
Amen.
Mjukuu wangu Sarai.
Yes, mzee.
Wape nambari ili wakutafute tuwasaidie.
Amen.
Mjukuu wangu Sarai.
Yes, mzee.
Kabla ya kurejesha, nataka Susan na John waweze kusema ukweli wowote ambao wanaufahamu, na sio ombi kwao. Nitatumia nguvu zangu na wataweza kusema kila kitu ambacho wanakifahamu na wanachokifanya. Mjukuu wangu Sarai.
Yes, mzee.
Upo tayari?
Yes, mzee, tuko tayari.
Upo tayari?
Tuko tayari mzee.
Maybe Eunice. Guy. Eunice, uko tayari? Eunice. Eunice. Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Yani,
Niko tayari kusikia ukweli zote.
Nini?
Tuseme ukweli. Acha mimi niseme.
Hebu sema.
Si useme ukweli. Shida ni nini kwani?
Nimekuwa
Si useme ukweli. Kwani tena
Wewe sema.
Tuseme.
Mzee wape kichapo ndo aanze kusema. Wewe si useme.
Mimi nimekufunga Jonte. Nimekufunga.
Ulimfunga wapi?
Tuseme.
Amevaa ring same.
Tuseme.
Si useme.
Tuseme basi.
Nimekuwa nimefunga. Nimefanya hiyo mambo yote yenye mzee anasema.
Mambo gani? Mambo gani?
Tuseme Jonte.
Sasa kwani tena unaambia Jonte aseme nini?
Nimekuwa nimefunga.
Tuambie wewe ndio ulikuwa na nini ya kuchukua mtoto?
Si useme.
Nilichukua mtoto, nimechukua mtoto, nilikuwa nataka kumtoa kafara lakini nimesema pole. Nimechukua Jonte nimemfunga ndio asifikirie mambo ya Eunice. Nimesema pole, tusemeni ukweli yake. Mimi ndio nilifanya mamake akuwe mgonjwa.
Sasa si useme tu Ukweli.
Mimi ndio nilifanya kila kitu yenye mbaya inafanyika ni mimi nimefanya, nimesema.
Na sasa gari yake ulipeleka.
Gari yake tuliuza haki tukakula hiyo pesa. Tuambie tu kweli haki nyumba hata Nyumba tutakupea hata sijui mahali funguo iko, lakini unaweza enda uchunge mlango, ufungue mlango uingie huko ndani.
Nyumba yangu iko wapi? Nyumba yangu iko wapi, Susan? Pesa zangu ziko wapi?
Pesa zako tutakutafutia tu sasa hata hatuna pesa haki.
Si useme ukweli.
Nimesema tu ukweli.
Sema ukweli, mko na pesa zangu.
Basi sawa, tuko na pesa kwa bank yake.
Sikia.
Hapana, tutampea pin. Tumpe tu hizo mapin za pin.
Najua hujauza gari yangu.
Tumeuza gari yetu, gari tuliuza yake.
Gari hamkuuza.
Tuliuza gari yetu.
Tuliuza.
Hamkuuza hiyo gari.
Tumwambie basi iko na ule beshte yetu anaitwa.
Nyumba yangu iko wapi Jonte? Nyumba yangu iko wapi Jonte?
Nyumba iko huko mani mzee amesema na tutakupeleka, tutakuacha huko.
Nitakupeleka. Nitakupeleka.
Tutakuacha huko.
Hata nikutolee pesa zako.
Na title.
Gari Tulipia title deed iko kwa bank.
Title deed iko wapi? Pesa zangu ziko wapi?
Nitaenda kukutolea zote. Ni nini?
Ziko wapi?
Naenda kukutolea.
Tutakurudishia zote tuko nazo.
Sasa hizi ni manini? Na wewe ndio umeniingiza kwa hizi mavitu zote.
We na sasa
Ni mimi nilifanya kila kitu ifanyike.
kwani ni nini tena?
Achana na mimi.
Ni nini tena?
Nataka kujua gari yangu iko wapi?
Nimekuwa nikiroga kila mtu, nimekuwa nikiroga watu,
Pesa zangu ziko wapi? Nyumba yangu iko wapi?
nimekuwa nikiroga watu hadi Jonte nimemroga, hadi mamake nilikuwa nimemweka dawa, hadi jirani zetu wakwangi na amani juu yao.
Mbona umeweka?
Kwani na wewe msichana mdogo hivyo?
Ndio wasiendelee na maisha yao.
Wewe ni mchawi hivi, si ndio Susan?
Wewe ni nani wewe?
Wewe ni mchawi Susan, si ndio?
Mimi ni mchawi, nimekubali.
Yaani hizi siku zote
Nimefanya maovu mingi lakini nasema pole.
Pole gani?
Samahani, tutakurudishia kila kitu.
Mnirudishie mali yangu. Gari yangu iko wapi?
tutakurudishia.
Title deed yangu, nyumba yangu, pesa zangu nazitaka zote.
Tulifanya nini?
Jonte,
Zitakuja, zitakuja ni nini?
Ona gari yako tulipia beshe.
usinishike.
Pole, pole.
Mchawi wewe.
Gari yako
Na kwa nini ilifanya ukataka kuchukua mtoto?
nilikuwa nataka kumtoa kafara.
Ulikuwa unataka kumtoa mtoto wangu kafara?
We
Unaona wewe ni mwanamke mjinga sana.
Tulia, acha hizo.
Usinishike.
Pole.
Nini?
Pole aki.
Usinishike wewe pamoja na huyu mchawi wako.
Pole, pole.
Usinishike Jonte.
Pole. Tumefanya mambo mingi.
Unaona mwanamke mwenye anataka kuua mtoto wako.
Hata Jonte nimekuwa,
Tutulie basi. Nini?
Usinishike.
hata Jonte nakwanga nimemfunga.
Sulu mimi hata kuna kitu yani.
sasa mpaka mtoto wako anataka kumtoa kafara juu ya nini, ya pesa ama juu alikuwa.
Mtu wangu Sarai,
Samahani aki,
Yes mzee.
mtu wangu Sarai,
hata Jonte nilimfunga.
Yes mzee.
Suzana aweze kusema kila kitu, kwa maana kuna mambo mengi ameyafanya. Amemwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia.
Kweli.
Wa?
Ameweza kuhusika
Ni kweli aki, hata Jonte.
katika kuuza viungo za binadamu.
Ni ukweli.
Ni ukweli nilikuwa nauza maini na figo na roho. Lakini poleni aki nyinyi wote, mimi nasema pole. Hata Jonte kuna kitu nataka kuambia, kuja hapa my love. Kuja my love. Pole aki, nakwanga nimekufunga na nguvu, ndio maana una nguvu za kiume, ndio maana hujazalisha tena.
Wewe hata sasa si
Samahani aki, naomba nilikufunga aki ndio usizalie mwanamke mwingine. Pole.
huyu ni nani? Ai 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 ai.
Nafanyanga maovu lakini yote nasema pole.
We na kwani sasa mbona wewe kitu mimi inanishangaza sana ni kutaka kutoa mtoto wa Eunice sacrifice mbona?
Nilikuwa nataka kumtoa kafara ndio Eunice akienda huko mahali anaenda majuu asipate pesa tena, alafu aache kutusumbua pia. Ndio atuachie ndo nimfunge na kila kitu juu mtoto wake ni kama tu damu yake. Sasa juu hatungeshika Eunice tukashika mtoto.
Wewe hata una adabu.
Eh, hizi ni gani sasa?
Hauna adabu hata kidogo.
Pole.
Usinishikilie, usinishike Jonte.
Tulia yule.
Pole. Pole.
Don't touch me.
Pole.
Ni sawa basi. Tulia.
Pole.
Nini?
Una adabu.
Wa? Unajua mimi nimeshtuka sana.
Yaani wewe unataka kuua mtoto wangu juu ya mali.
Pole. Ni vile ulikuwa unatusumbua sana, ni vile ulikuwa unatusumbua sana.
Mali za kijinga.
Aki Jonte
Jonte, huyu ndio mtu
Tulia.
simwambie.
umeamua kuoa.
Hata wewe Jonte nakwanga nimekufunga akili ndio usione
Usinishike.
Kaa hapa kwanza kwanza.
mwanamke mwingine. Pole.
Hebu tulia kwanza hapo. Maana juu hadi sasa saa hii hata akili yangu ni kama ifanyi.
Hey, yezi fanya.
Pole aki.
Itafanyaje? Itafanyaje na umerogwa? Eh?
Hebu kwanza.
Pole. Pole.
Sasa pole ya nini watu watajua aje kama
Sasa acha nikwambie. Wewe ndio ulianza hii.
Pole.
Na si wewe utamaliza, ni mimi nitamaliza, umesikia?
Nilianza aki, nilianza lakini ni sawa.
Wewe ndio ulianza na ni mimi nitamaliza.
Nitakurudisha kila kitu. Si tumesema tutakupea nyumba, tutakupeleka mahali iko na tukuache huko ndani.
Hata mrudishe.